Gari, aishi maisha mazuri. Muda haukamilishi, hafikii kiwango cha kujenga, au nyumba yuko kwenye renta, anasimamishwa kazi. Muda umezuia kusudi kukamilika, lakini nafasi ipo, mtu yupo, lakini muda umezuia. Ni sawasawa na hivi kipindi cha korona, wale walioagiza mzigo China wa barakoa, alafu wakati meli zinakuja korona imeisha. Do you get my point? Kwamba ameandaa nafasi ipo, ndio tunahitaji barakoa ili tupone, sawa. Ameagiza, ni mtu huyu ndio anatakiwa kuwa na biashara kubwa, ndio ameanza hivyo, ameinvest mtaji wake bandarini, wakati barakoa zinakuja, korona inaondoka. Muda umekula mtaji.
Maana Paulo anasema tukiukomboa wakati, maana hizi ni zama za uovu.
Aha. Sasa
Paulo anasema huwa Mungu anapenda expectation na adui anapenda expectation. Adui hushambulia nafasi ili isitokee expectation. Sasa anaposhambulia huwa anapita kwenye mambo matatu. Moja ni time, nyingine ni mtu, na nyingine ni Mungu, lakini si katika Mungu, lakini kumfanya mtu asiwe na mahusiano na Mungu, asikaribiane na Mungu.
Kwa hiyo la kwanza ni muda linaloondoa mtu muda. La pili ni mtu husika. Kuna mtu huko kwenye mazingira fulani, kwa sababu huko kwenye hayo mazingira kwa muda mrefu umeyazoea, kwa hiyo hauonyeshi creativity, hauonyeshi ubunifu, hauonyeshi umaridadi. Kwa nini? Kwa sababu nipo hapa. Ngoja niongee na sisi tunaoendesha. Wangapi mnaendesha magari? Nasikia mimi ni mzoefu bwana. Ajali nyingi wanaopata ni wazoefu, sio wageni barabarani. Wanaogongwa hapo Dodoma mjini na Dar es Salaam sio washamba waliokuja, ni wale waliozaliwa Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu wameshazoea kupita kwenye lami, ni muda mrefu lami imekuwepo. Mimi ambaye nimekuja nimeiona leo, kwanza naiingia kwa step. Kwa hiyo kumbe kuna watu wengi wamekaa kwenye wokovu na ulokole, lakini ulokole na uokovu haujawazalishia kwenye nafasi walizopo. Kwa nini? Kwa sababu ya muda waliokuwepo. Ule muda umewafanya kuwa watu wazoefu, kuwa watu wakongwe. Ule ukongwe hauwafanyi kupokea vitu vipya. Naongea na mtu hapa eh. So kumbe ni muhimu unapolinda nafasi, usilinde nafasi tu, ujilinde na wewe. Ukijilinda na wewe, lazima ulinde na muda. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo ya nafasi yako yamefungwa kwenye muda. Usipojua hivyo, muda ukiisha, nafasi yako haina maana, kwa sababu muda si unaenda. Yaani leo hii unaweza kumiliki ardhi, hujamiliki, kesho huwezi kumiliki kwa sababu thamani ya jana sio ya leo. Kwa hiyo kwa nafasi yako ulikuwa unaweza kununua viwanja vitatu vinne, lakini ulisema ngoja kwanza nitafanya kesho. Kesho imefika, thamani ya ile fedha ambayo ulitakiwa uwekeze jana sio thamani ya leo. Kwa hiyo muda umekukataa, lakini nafasi ipo, mtu yupo. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Kwa hiyo kama kinatangulia kutengenezwa nafasi, Adamu akapandwa katika bustani, lakini bustani haikumzalishia mitai. Mungu amemwacha, ameondoka, amerudi, amekuta ameshatenda dhambi, anamtoa kabla ya muda kutimia wa kutawala, wa kutiisha, wa kuongezeka, wa kuzaa. Adamu hakuwa na mtoto bustanini. Adamu hamna kitu amefanya zaidi ya kuwapa majina tu wanyama bustanini, hamna kazi nyingine amefanya kwa Biblia ninayosoma mimi. Muda ukamkataa. Kwa hiyo wako watu wengi wako nje ya nafasi kwa sababu ya muda. Nisikilize, uko kwenye nafasi lakini uko nje ya nafasi kwa sababu ya muda. So kwa kadri unakimbizana, unatumia nguvu kubwa wakati muda umekuacha. Okay. Ukisoma wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, kipindi cha nani aliyeuzwa? Yusufu.
Si ndio walitembea siku ngapi? 40. Lakini wakati wanatoka kule kwenda Kanani wanatumia miaka 40. Wakati wa njaa walienda kwa siku 40, na ni Kanani hiyo hiyo, lakini wakati wa agano wanaenda miaka 40. So kwenye nafasi na mtu cha kutunza ni muda. Wanaopoteza muda oye! Muda upo. Umeajiriwa una miaka 30, unatakiwa kustafu na miaka 55. Serikalini ni 55, si sawa? 60. Okay, 60. Unatakiwa kustafu na miaka 60. Miaka 20 yote umekula bata. 30 plus 20 una miaka mingapi? 50. Umebakiza miaka mingapi kustafu? Miaka 10. Alafu Biblia inasema utaacha urithi wa wana wa wanangu, wakati hata wewe leo hii wa kwako wa kukusaidia mpaka kufa hauna. Unaupata wapi wa kurithisha uzao wa wana wa wanao? Kilichokukosesha sio kwamba upata nafasi ulikuwa nayo, si kwamba haukuwepo, ulikuwepo, muda umekukataa. Eh? Watu wametulia. Malizia, malizia, tumesema tunaombea watu, si ndio? Si ndio tulichokubaliana? Maliza alafu twende tuombee watu. Hey. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa, hizi ni 30 za kutoboa ozoni. Acha kupoteza muda. Wakristo tunaongoza kupoteza muda kwenye vitu nonsense kabisa. Wenzetu wanakimbizana la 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 la, wenzetu wanakimbizana la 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 la, sisi tunakimbizana kwenye wasting time, alafu mnataka kuingia kwenye competition ipi? Alafu mshinde kivipi? Hauna muda wa kile unachokifanya ukifanye kwa ufanisi. Hauna muda wa Mungu katika namna ya ufanisi. Hauna muda katika namna ya kutunza kiuaminifu vile ambavyo Mungu ameweka kwako. Kuna kitu nilikuwa najifunza. Umefika kwenye mstari unataka kusoma. Kuna kitu nilikuwa najifunza kipindi cha Idi kile cha kufunga, si ndio? Nini mnaita kufunga? Wanapofunga mnaendaga majalalani kwao, mnakutaga mabaki, mwende mjifunze, si ndio? Tunaanza mwaka, mjifunze mwaka huu. Kwa nini hawatupi chakula na wanakula vibaya kuliko sisi? Lakini kwa nini majalalani mwao hata mbwa hawaendi? Wana kitu wanaita uwakili, ndio maana wanakula hadi saa 11, hamna kubakiza komba. Lakini wewe kwa sababu umepewa vingi, just wakati ukiangalia kwenye bloodline yako kuna watu wanalala na njaa kwenu. Yaani ukiangalia bloodline yako unayotoka kuna watu wanatafuta mlo mmoja. Kinachowadanganya watu ni muda katika nafasi. Yaani kuna watu walikuwa waheshimiwa fulani, kwa sababu walijua uheshimiwa ni wa kudumu, hawakufanya chochote. Kutumia V8 ya ofisi, hana time, anajaza mafuta, hana time, ana per diem, ana kila kitu. Ukimwomba chochote anaweza kufanya. Kawaangalieni leo wamestaafu. Angalieni waheshimiwa wakubwa walioanzisha mashamba makubwa, angalieni waheshimiwa wakubwa walioanzisha business kubwa, leo zimefika wapi? Nini? Wakati mwingine tumedanganywa na muda, nafasi zimetuharibu kwa huo muda. Umekaa hapo ukafikiri hautakuja kutoka, utatoka. Kuna kitu kama hutatoka kwa kufa utakufa, utatoka kwa kustafu. Kama hutatoka kwa kustafu, watakutengenezea zengwe. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo nafasi utatoka. Unatokaje? Baada ya kutoka inakuwaje? Malizia watu waombewe.
Tusome Samueli wa pili 20 kuanzia mstari wa 20. Tusome kuanzia mstari wa 4. Kuanzia Samueli wa pili 20 mstari wa
Aliwasimamia mkono wa kutaka nafasi ya tatu mwaka wa na uwepo wewe hapa. Amasa akaenda akawakusanya Yuda na wanaume wa Israeli 100,000.
Basi Daudi akamwambia Abishai, sasa Sheba mwana wa Bikri atakudumu kuliko Absalomu. Twaa wewe ukimbishe mkono wako ukamfuate, usiingie katika miji ya Yehova na kumponya machoni pete. Ndipo wakatoka nyumba yake watu wa Yoabu na Wapelesi na Waperesi na mashujaa wote, wakatoka Yerusalemu kuja kwake Sheba mwana wa Bikri. Basi walipokuwa wako kwenye lile jiwe kubwa lililoko Gibea, Amasa akaja kwa Yoabu, naye Yoabu alikuwa amevua mavazi yake ya vita aliyovaa, na juu yake alikuwa na mshipi na upanga umetiwa mkononi mwake ndani yake. Naye alipokuwa akija ukaanguka. Naye Yoabu akamwambia Amasa, "Amani kwako ndugu yetu." Kisha Yoabu akamshika Amasa bega kwa mkono wake wa kuume ili anguke. Wala Amasa hakuangalia ule upanga ulioko mkononi mwa Yoabu. Basi akapiga nao fimbo, akamwaga mafuta yake chini, asimpige mara ya pili, naye akafa. Kisha Yoabu na Abishai nduguye wakamfuata Sheba mwana wa
Sasa kwa hiyo naona kusudi lilikuwepo, nafasi ilikuwepo,
Mtu pia alikuwepo.
Na mtu alikuwepo, akakawia na Mungu akasema adui akitaka kupiga nafasi anatumia hizo vitu vitatu: muda, mtu, nafasi.
Na nafasi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na kunafanya yale yasiyoruhusiwa. Kwa sababu hiyo, tukija kwa mfano huu wa Amasa, unaona Mungu alikusudia au kuwa na jeshi kubwa, lakini kwa kule kupoteza tu muda, Biblia inasema akauawa.
Yaani
Adui kwa kawaida huwa anaweza kuwafanya watu wasiwe katika muda husika, kwa kile kipindi ambacho Mungu amepanga anafanya kitu. Maombi anasema ukomboe sana wakati. Amefundisha masuala ya kusema ile kukomboa sio kusema ninaukomboa, ni kujifunza kujiombea maombi ya mbeleni, naita future prayer. Yaani mimi ni binti leo ninatarajia kuolewa, ninaanza kuombea uzao wangu kabla hata sijaolewa. Kwa maombi yananitangulia mimi kabla ya muda wangu, ili ninapofika katika lango la ndoa, vita vyote vinavyokuja vinakutana na maombi ambayo niliwahi kuomba kabla. Kwa sababu hiyo maombi haya yanasaidia kuvuka mahali ambapo isingeweza kuvuka. Kwa maana Yesu Petro, nimekuombea, shetani atakuja kuwatikisa hivi, lakini nimekuombea wewe, imani yako itakapoimarika, wewe utawasaidia na hao. Kwa hiyo Yesu anaona kuna watu wamepita kwenye chemchemi ambayo itawafanya wapendane, ila anamwombea Petro, ijapokuwa atapita, ila anatanguliza maombi yatakayokuimarisha wewe, na wewe utakapoimarika uwaimarishe wenzako. Kwa ile sala ya Baba yetu wa mbinguni inasema, kuna mara usijitie majaribuni. Ile usijitie ni maombi ambayo yanaombwa kabla hujaingia,
kwenye jaribu.
Ili majaribu yanapokuja yanakuta kuna sala inasema, Baba usijitie. Bwana asifiwe. Shambulizi la mtu kwa mtu ni lile shambulizi la Daudi kutoka mdogo Yusufu anazaliwa, mama yake ghafla anakosa kuolewa, au katika shambulizi la Yusufu. Kwa hiyo katika kumaliza, Mungu anakuwa na matarajio na adui anakuwa na matarajio. Kwa kinachoshambulia maisha ni yale matarajio ya Mungu kwa mtu na matarajio ya adui kwa mtu, kwamba lisitokee, lisiwe bila Bwana Bwana.
Kwa lugha nyingine, wewe umekuwa kijana na una mambo yanatakiwa kufanyika ukiwa kijana, ili kesho ukifikia ndio utayakamilisha. Hujui kesho unaondoka kuwa kijana unaenda kuwa mzee. Kuna watu mko kwenye ndoa, wakati wa kuweka mambo vizuri mwanzoni, nyie mnapambana, mnasukumana, mnavutana. Wakati wa kukaa na kuweka mambo ambayo yatatokea kwenye maisha yenu na maisha ya uzao wenu, muda huo badala ya kujenga, nyie mnatumia kubomoana, na katika huko kubomoana kuna haribu nafasi zenu kesho. Na hapa kwenye habari ya kuomba, si tu unaomba kwa sababu ya kesho, unaomba kwa sababu ya protection ya nafasi yako wewe mwenyewe na muda wako, kwa sababu kwenye nafasi na wewe na muda kuna kusudi. Ndiyo maana unaona Yusufu hata ambapo wenzake wanadiskasi habari zake, yeye haamki, anyanyui kinywa chake, husikii lugha ya Yusufu. Na hata ambapo wanasema hauzwe, anapelekwa kwa watu wanaomnunua, usikie anapambana. Nini analinda? Analinda nafasi, anajilinda yeye katika muda. Lakini ukienda kwa Yesu, anapofuatwa na mama yake, anaambiwa Bwana, watu hawa wametumbukiwa divai. Yesu anachosema, mama, mimi na wewe tuna nini? Mbona muda wangu bado? Kwa sababu nafasi ilikuwepo ya kwamba watu hawana divai, ni mwenye nafasi ya muujiza, lakini mtenda muujiza alikuwepo, Yesu alikuwepo pale, lakini muda unazungumza vingine. Hapa ndipo ambapo anasema Biblia inasema ya kwamba kila mtu ana nafasi yake na nafasi iko kwenye muda. Mabinti na vijana leo hii wamejidanganya kama watu ambao hawazeeki. Hawa wazee mnaowaona walikuwa vijana jana. Hawa wazee mnaowaona walikuwa mabinti na enzi zao walitisha kweli kweli. Nikikwambia hapa niwape maiki wa kueleza ilivyokuwa utaogopa. Lakini leo hii nikikwambia nimuulize nini unajutia, kuna vitu atavisema utaogopa. Yaani kama tunamrudisha nyuma anakuwa kijana, mambo gani hata yafanya ndio ambayo nyie mengi mnayafanya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, unapoombea nafasi na unapoomba toba ya nafasi, kuna wakati lazima uombe toba juu ya matumizi ya muda ambayo mmepewa. Kila mtu amepewa muda sawa. Wote leo hii tulipewa masaa 12 toka tumeamka mpaka tumeingia kwenye ibada ni masaa 12, lakini kinachotutofautisha ni matumizi ya muda huo kwenye nafasi zetu kwa kila mmoja. Kwa hiyo kuna watu hawajatumia vizuri. Kwa hiyo leo ukimwambia atakwambia nimeshinda naangalia game. Leo DStv walizingua, nilikuwa na kitu changu nilikuwa naangalia sijakiona. Lakini mwingine atakwambia leo nimezalisha, mwingine atakwambia leo nimesaini mikataba, mwingine atakwambia leo nimeanzisha biashara. Ni muda ule ule. Hello? Hello? Tunaongea muda na mvua, simama kwa miguu yako. Ishi nimalize. Mmegoma kusimama? Ndio tulisema leo tunazungumza hicho kinatosha. Muende mkiukomboa wakati. Msipoteze muda. Hamna muda wa kupambana kwenye ndoa. Mnaupata wapi? Mnaoana miaka 20 kwa 30, 30 kwa 30. Mnaua muda mnaupata wapi? Biblia inasema hivi. Nilisema maswali. Yes, okay, dakika chache, maswali matano nilisema. Maswali matano. Nisaidie maswali matano kwa haraka. Lukumai niandikie. Huo muda mnapoteza wapi? Yaani mimi nimeoa na miaka 30. Biblia inasema tukiwa tuna nguvu miaka ngapi? 80. Hiyo ndio ya mwisho ya 80. Lakini twende kwenye rate base ya leo ikoje? Lazima tukubaliane. Ni 75. Haya, 75. Mimi nimeoa na miaka 40. Nimemuoa naye mwenzangu ana miaka 30. Jumlisha hapo, angalia tuna miaka mingapi kwenda kwenye 75. Wewe una muda wa kupoteza? Una muda wa kupambana? Una muda wa kuvutana? Unatoka wapi? Huo muda unatoka wapi? Oh, narudi kwetu. Oh, nenda kwenu. Unatoka wapi?
Pateni hekima, pateni maarifa. Mmenielewa sijui? Yaani wewe unapambana na mtu ili iwe nini? Mpe mtu aulize swali nimalize. Nikiangalia hivi nasikia kuendelea kuongea wakati nataka nimalize mimi niombe watu tumalize. Wakati anauliza swali, karibu.
Asante sana.
Nashukuru kwa mafundisho ya leo. Naomba kwenye mafunzo haya kuna neno moja ambalo tunalitumia sana, tunasema God's time is the best.
Muda wa Mungu ndio muda sahihi. Yes.
Kulingana na unavyofundishwa kana kwamba nafasi, time na mtu. Natamani sana kuweza kuizungumzia hiyo wakati gani aidha inakuwa ni sahihi kuitumia ama kuna wakati ambao haiwezi ikatumika ama huwa inatufariji tu katika mazingira fulani. Lakini pia kutokana na nafasi hiyo, labda nitoe story. Kuna mtu alichelewa gari akahuzunika sana kwa kukosa gari. Gari lilipofika mbele likapata ajali, wakafariki watu wote. Awali aliumia, nafasi ile aliikosa, akawa amepona ile ajali. Je, nini kimetokea pale? Kwenye hiyo kuna nguvu yoyote ambayo inavibalance vyote hivyo? Na hiyo nguvu tutaizungumzia katika is it a supernatural power ama ni udhaifu wetu unatupoteza kwenye ile nafasi na wakati halisi? Yes.
Mawili na tunajibu sasa hivi, moja tutafundisha kwa sababu ni somo kabisa. Kwa hiyo nikisema na kujibu nitakukosea. La kwanza, muda wa Mungu ni muda sahihi. Okay, sawa. Muda wa Mungu upi? Do you know God's time? Nani anajua muda wa Mungu hapa? Wote hatujui, ni siri ya Mungu. Kwa hiyo muda wa Mungu ni mahusiano ya mtu na Mungu katika jambo fulani, ndio kusudi. Muda wa Mungu ni mahusiano ya Mungu na mtu katika muda fulani, ndio kusudi, ndio purpose. Jambo la pili, mtu alitakiwa kusafiri akachelewa gari, alafu mbele gari likapata ajali. Sasa naomba nikuhamishe, niwahamishe wote kwenye hiyo story, tuangalie engo nyingine. Inawezekana yule mtu ambaye alichelewa, kusudi la Mungu ilikuwepo yeye awepo kwenye gari ili gari lisipate ajali. Unafikiri ameokoka? Si wale waliokufa anadaiwa yeye, kwa sababu yeye ndio alikuwa wakili wa siku. Tusiangalie tu kuchelewa ikatufariji. Tuangalie alikuwa na kusudi gani yeye kuwepo ndani ya gari na kwa nini ilisababisha kucheleweshwa. Mstari aliyosoma anasema hivi, yule mtu aliambiwa utakuwa mkuu wa jeshi, lakini nenda kakusanye watu kwa siku 3. Biblia isemi alitumia muda gani, lakini kama ni 3 alafu anasema alizidi, maana yake ni 4, si ni sawa? Sasa alipochelewa alikufa njiani, alikufa njiani. Kilichomuua ni kusudi? Hapana, kilichomuua ni uzembe, kwa sababu alitakiwa kwenye muda, hakufanya kwenye muda, akafa nje ya muda. Kwa hiyo ana kitu cha kujibu, kwa nini haukutenda katika muda. Wakristo, nisikilizeni, acheni kutumia mistari kujifariji. Neno la Mungu linasema na tufarijiane kwa neno hilo, lakini hilo mimi nakataa. Watu wengi wanasema muda wa Mungu upi? Upi? Na mimi nimekuwa nikijiuliza swali hili, mimi mwenyewe nimekuwa nikiutumia huko mwanzo, upi? Mkiujua kuna nisaidie kusoma ile hesabu na comrade, nisaidie ule mstari. Anasema siku moja ni sawa na miaka 1000 na siku miaka 1000 ni sawa na siku moja. Muda wa Mungu ni upi? That is the Bible. Siku moja is equal to miaka 1000. Miaka 1000 is equal to siku moja. Fanya hesabu ile ya mwalimu wangu alifanya hivi, mtaelewa muda wa Mungu ni upi. Kwa hiyo muda wa Mungu ni ule amekupa upo, hajakuondoa. Muda wa Mungu ni presence. Presence katika kusudi. Unaona, Adamu amepewa nafasi, amepewa nafasi katika muda. Kwa hiyo muda wa Mungu ni wa Adamu kuwepo kwenye nafasi yake. Alipokuwa nje huwa hauhesabiki kama muda wa Mungu. Sasa watu wengi tuko kwenye nafasi, Ile Mungu ametuweka katika muda, Mungu ametuleta tunazalisha. Ndipo Yesu akasema ile neno la yule mpanzi, la yule mtu aliyekuwa analima zabibu, ya kwamba alipoenda apate zabibu kwenye shamba lake akakosa, akamwambia aliyelitunza, kata, ondoa, zinaharibu shamba langu. Lakini yule mtunzaji akasema, Bwana, unajua ndugu yangu, huu mzabibu tusiuondoe leo, tuwekee mbolea na maji. Kwa nini asingefanya before mwenye shamba kubwa? Kwa sababu kama yeye ndiye mtunzaji alitakiwa kufanya, mwenye shamba akute matunda. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi tunajieleza kwa Mungu ya kwamba usiniondoe, naomba mwaka huu niweke mbolea na maji ili ukija ukute matunda. Kwa nini usingeweka mbolea na maji before kuja? Kwa hiyo kama ni muda wa kufanya biashara, anza. Singoje kesho, kesho haijawahi kufika. Kama kesho ndio unaondoka tena huko utajibu nini? Halo, tunataka mpate hasira, yani mpate hasira, mtoka hapa muwe na hasira kweli kweli, mkafanye vitu mpaka watu waseme mimi natafuta mabilionea hapa. Nimeshachoka kulia njaa. Mabilionea wamekuja hapa, mkaenda mkafanikiwa. Mimi nafikiri nakoa koa, natembea kama mchungaji fulani hivi. Na kamwili kangu haka nitakuwa napendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni nini? Msijihurumie kwenye kufanya kazi, msijihurumie kwenye kutenda yaliyo makuu. Nataka nikwambie hapa, mwenye maono makubwa hana kizuizi. Shika hiyo na katafakari. Yaani hakuna kinachozuia mtu mwenye maono makubwa, hakipo. Milima huwa inapasuliwa, inatengeneza njia. Bahari huwa zinatafutwa namna watu wanavuka. Mwenye maono makubwa hakuna kizuizi. Shida yenu mnawaza kidogo, mnafanya kidogo. Nafika wapi? Muda wenyewe unaisha hivi. Viwanja vya kuzikwa vimejaa. Nimeona kumzika ndugu yangu wamefukua kaburi la mtoto, nikasikia kusikia hasira, nikalia sana. Lakini eneo la kuzika limeisha. Kwa hiyo wachimbaji wanaenda wanafukua yale yasiyoonekana. Muda haupo, watu wa Mungu. Hatuna huo muda wa kupoteza. Dunia inakimbia. Mimi nataka nikwambie leo, kama unatakiwa kumiliki hela, miliki leo. Kesho kuna majitu yanaitwa marimoti, manini hayo manini? Maroboti. Yanakuja yanafua hadi nguo, yanakuja hadi yanapiga pasi, yanakuja yanaandika insha, yanakuja yanasaini barua. Wewe utafanya kazi gani? Utafanya kazi gani? Fanya leo, ikupe tija leo. Sasa nyie mnaingoja kesho msioijua. Siku moja mtu mmoja tu akazima mitambo yake, dunia nzima ikasimama, no pay, no kununua, no kusafiri, no ndege kuruka. Ni mmoja tu anasema anafanya matengenezo. Je, kesho akizima mifumo yote? Fungukeni! Unaangalia kuna kamari na vitu ambavyo havina nonsense. Napata hasira kama mchungaji wenu. Mimi nataka nije niambie, bwana mchungaji, ndio hili limoru hili. Ndio sasa ndio nafungua hili. Ndio unaniita kupiga maombi. Nasema imani iongezeke. Lakini mnapambana na vipeti peti. Hapo nikifika hapo napata hasira. Nashindwa lugha ya kuambia, napata hasira. Kwa sababu mimi sioni huo muda mnaopoteza, sioni. Nitakufundisha utoe, utatoa nini sasa? Utatoa nini una? Utatoa nini unalala tu. Yaani unasikia sasa. Nani aliyekwambia giza likiingia ni giza la kulala? Nani aliyekwambia usiku ukiingia lazima mwili ukalale? Nani aliyekwambia? Nilikuwa namfuatilia mtu anafanya ibada mpaka saa 9 na watu wamejaa kanisani. Anaanza saa 6 mpaka saa 9 watu wamejaa, wanatoka wapi? Lakini wewe ibada ya masaa mawili. Muda. Tafuteni mwana, maana anapatikana, mtafuteni maadamu anapatikana. Ukipigwa ile hapa ita. Nakwambia ushirika wenyewe kukushirikisha issue. Kukushirikisha issue. Nenda hapo Benjamini, umeitwa kumshirikisha Mkristo wangu mmoja. Tulienda na wewe. Yes, wametufungulia chumba alicho. Sasa ninawauliza ndugu, namshirikishaje? Nawauliza madaktari, which method naweza kutumia kumshirikisha? Haipo. Haipo. Mtafute Mungu leo, muda ni leo.
Sio kesho, muda ni leo, muda ni sasa. Asubiri kesho. Niliondoka nalia kwa sababu nilikuwa nawaza nimeshapewa nafasi, na huyu anajua mimi hamna kitu kinanitesa kama nikaitwa sehemu kufanya huduma nikashindwa kufanya. Hamna nateseka kama hiyo, kwa sababu najua kama mimi nilitakiwa kufanya apone, sijafanya, alafu akafa, mimi mbingu sioni. Hiyo inanitesa sana. Lakini mimi you are there. Ni relax. Relax. Hey. Na mheshimiwa anauza nani mpaka leo lambalamba. Ni milionea anauza lambalamba. Wewe kuuza karanga unaona ni issue, unalala, unasema sina mtaji. Vitu vinatia hasira. Leo kijana wangu yule hajafika, angekuja hapa ningewaonyesha. Alinifanya nikalia, alafu siku hiyo nilikuwa nafikiri siku hii nitakuwa na hela zangu sibebi. Nikipewa saa hiyo hiyo nazitoa. Nimekaa ofisini, nimemaliza ibada hapa, nimeingia zangu ofisini. Akaja kijana akaomba kuonana na mimi, nikajua huyu anataka nimtafutie kazi hapa sasa, na mimi nimechoka hivi, naanza kumtafuta nani nimuombe kazi. Akaja akaniambia, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, nina mimi ni Mkristo wako. Akaeleza. Sema nimeanza na mtaji wa kuuza karanga wa 4,000. Nisikilize huu ushuhuda. 4,000. Lakini 4,000 nilikuwa nauza karanga siku tatu. Fikia alikuwa anapata shilingi ngapi ngapi na anakula nini. Lakini leo, yani maana yake Jumamosi, nimeenda na karanga za 5,000 alafu zikaisha zote. Kwa hiyo amekuja kumshukuru Mungu. Msipige makofi. Hiyo ndio shukrani yenye hasara. Anakuja kumshukuru Mungu kwa Mungu kumpa nafasi ya kuuza karanga za 5,000. Mimi hapo mfukoni nimepiga pawa hapa, mtu kaguswa, kanipa 200,000 pale. Nikawaza namna ya kumshukuru Mungu. Mimi simwazi yeye, nawaza mimi. Nilijikuta tu nimeingia mfukoni na bahasha. Vile vile pale imeandikwa, nimeona imeandikwa 200,000, nikampa. Kila siku anatoa fungu la kumi, huwa anakaa upande huu. Kila siku anakuambia toka amezaliwa hajaitoa fungu la kumi. Leo tunazungumza na mtaji wa 500,000. Sasa wewe unangoja hiyo buku unanunua vocha, wenzako wanatafuta buku wapate mtaji. Unasema kesho utapata mtaji. Hivi una akili timamu? Afu uje kushindana na huyu ambaye yuko barabarani ameshajua parking, ameshajua soko, ameshajua nini. Hivi unajua? Haya, receive. Mbona msemi yeme? I say, la pili. Alafu namaliza. Oh, leo nilikuwa nimejipanga tu kuja kuwaombea. So niliwaomba watu nisiseme sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina swali, ila naomba unisaidie kwenye hili neno ambalo tumesema kwamba tunafarijiana kama muda wa Mungu ni sahihi. Kama sijakosea, nimeelewa kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukajiongeza na Mungu akabariki. Je, kwa
Muda wa Mungu ni sasa.
Je, kwa kile kitu ambacho pengine mtu amestruggle hajafanikiwa, kwa mfano kwa swala la uzao, huyu mtu amekaa labda miaka 10 hajafanikiwa, na yeye anajua kwingine kwamba yuko sahihi kwenye kuomba, kwenye kutoa sadaka, hivyo hapo anatusaidia.
Yesu wangu. Niandikeni hilo swali. Si sawa lakini mtanikumbusha. Unajua mimi nasimama leo na kesho na kesho kutwa, alafu Tondogo ananipokea askofu. Kwa hiyo natamani nimalize kazi yangu. Kesho kutwa ananipokea askofu, wiki ijayo yuko askofu, ni maaskofu tu wanatupiga lecture. Sasa waje kuniambia Sumila umedanganya. Kuna vitu nilifundisha baraka, ulikuwepo wakati nafundisha baraka. Ilikuwa ni tarehe ngapi? Utanisaidia tena. Nilifundisha baraka hapa. Hivi mnafikiri mtoto ni baraka? Ina be accounted kama baraka? Ina be accounted kama nini? Ni lazima, si lazima? Inapaswa au haipaswi? So ukijifunza habari ya baraka, kuna vitu Tunaposema wakati wa Mungu ni sasa, kuna vitu wewe sasa unaweza kufanya na unapaswa kufanya. Sasa ukijua kusudi la Mungu kukuweka hapo ulipo, kuna vitu huhangaiki navyo, unamwacha Mungu avifanye. Si sawa? Wewe unafanya vile vinavyokupasa, na sio unavyoomba ndivyo Mungu anavyokujibu. Nisikilize vizuri, yaani maombi yako sio majibu ya Mungu. Mungu anajibu kinachomstahili. Mungu anaruhusu kinachomstahili mtu akiwa amempima kwenye vipimo vya kimungu ambavyo hata mimi sijui la sita, kwamba huyu mtu anastahili apate hiki. Kuna mtu anaomba milioni akipewa amechanganyikiwa. Kwa hiyo Mungu sio punguani ampe milioni amchanganye mtu, atampa 5,000 5,000 mpaka ije kufika milioni, imani imekuwa mapema. Kwa hiyo hatusemi Mungu haruhusu vitu fulani kwa sababu ya imani. No. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wamedanganywa. Mimi na kesi nyingi, sasa siwezi kuziongea, na kesi nyingi ya hiyo eneo mwenyewe. Kuna watu hawana shida wote, baba hana shida, mama hana shida, lakini hamna mtoto, kwa sababu anayeamua mtoto ni Mungu, na kama anaamua yeye kwa wakati wake, wewe na mumeo hamwezi kuteseka bila kujua wakati wa Mungu ni lini. Ninyi mnatakiwa kutekeleza vinavyowapasa kwa kusudi. Kama Mungu amekuweka kwa huo muda, kuna watoto watatu wanatakiwa kuvuka, wasomeshwe na wewe, wewe unataka uzae wa kwako. Nakupa mfano, nilienda kwenye ibada kuhudhuria, tena nilitoroka tu nikaenda mapumziko. Nimekaa hivi, mchungaji akawa anatoa mfano fulani, anasema kuna mama alikuwa kwenye ndoa miaka 14, akaenda aombewe na yeye apate mtoto. Wakati mchungaji anamwombea, mchungaji anaona yule mama anatakiwa kufanya watoto watatu wasome. Hapo alipo hapo kanisa lilipo lina kituo cha watoto. Mchungaji akamwambia njoo nikupe watoto wako. Unajua ilikuwa shoki ya mama na yule mumewe kwamba mchungaji anatupa watoto vipi? Mchungaji akamwambia huyu aliachwa hospitali alitupwa, na huyu na huyu, hawa ni wa kwako. Iliwagharimu kuwapokea, lakini walipowapokea mama akaconceive. Sasa nikuulize, unaona hivyo vitu vilivyo vigumu. Kumbe kulikuwa kuna watu wanasubiri huyu mtu atekeleze wajibu, wafikie ndoto zao, ndipo ndoto zake zifikie. Hapa ndipo ambapo tuna kusudi linalijua, linajulikana kusudi, ili tulipime kwenye huo muda. Lakini jambo eneo la pili, Mungu kutokukupa mtoto wakati huo unataka, hakupendi au wewe sio mtu unayefaa? Hapana. Anasema kila kitu Mungu ukiachilia kwa kusudi lake. Jana nimewasomea huo mstari Methali 16, anasema kila jambo Mungu uliachilia kwa kusudi. Kwa hiyo kumbe kinachomfanya Mungu aachilie jibu ni kusudi. Umefulfill lile alilokupa kwanza, umefikia kwenye vile ulizania umefikia. Hiyo iko sio kwenye ndoa tu, iko hata kwenye kunyanyuliwa, hata kwenye kuwezeshwa. Kuna mtu ana struggle juu ya mtaji ya uongezekaji, lakini kumbe hatoagi fungu la kumi. Mungu anajua huyu mtu mnaendelea kuniibia, so hamna kuongezeka, na watu wa maiki wamezidi. Amen, amen. Asie watu wa maiki mmejichoka. Sina elewa. Sasa mafundisho mengi yanawamislead watu kwamba ni lazima kuongezeka, sio kuzaa tu. Na mimi nilikuwa najua kuongezeka ni kuzaa. Sio kweli, sio kweli. Kasome Biblia, wako ambao hawakuzaa na wako waliozaa uzeeni. Kwa hiyo kwenye ishu ya uzazi ni very critical, haijibiwi tu kwa haraka, lakini pia haichukuliwi hivyo kama hivyo inavyosema. No, no. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu nyingi nimeyakataa maarifa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, struggle na nyie mna struggle na mapenzi ya kwenu, sio ya Mungu. Mathayo inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe kinachotokea duniani ni mapenzi yaliyoko mbinguni. Kama ndivyo, sio ya kwetu. Na kuna vitu sisi tunavipenda sana, Mungu hajavipenda sana. Nilipata shida siku hiyo, nilikuwa hapo hospitali ya Rumi ya Chageni, Niko pale na mwanangu, kipindi amepata shida ya kidole, ameingia kushona, waliingia watoto wanne, waliingia. Kuna kitu nilijifunza cha ajabu, alitoka mtoto mmoja. Bahati mbaya alianza kutoka akawa ametwaliwa, akafuata ametwaliwa, akafuata ametwaliwa. Nikajua wa kwangu na mimi hayupo, so nikaenda kukaa mbali, nilikaa mbali sana. Baadaye ndo anatolewa ile shanga. Hamna kitu nilimuuliza Mungu kama hicho. Yaani mimi Mungu nimefanya nini? Yaani nimefanya nini bora? Na hawa wametenda nini kibaya? Bahati mbaya mmoja analia, anasema mama, si unajua unavyoliaga. Anasema Mungu umenipa huyu mmoja tena kwa machozi. Sasa ukataka ardhi ipasuke, alafu ndio mchungaji hapo. Bahati mbaya siku nilikuwa na Wakristo wengine, nikasema hivi, hapa siku nikitetemeka wataonaje? Lakini mwanadamu anasema unakufa. Kuna mtu anapata uzazi, anapata, ana conceive na kila conceive hamna anaye survive. Kwa hiyo haya mambo ya uzazi namuomba Mungu sana. Hivi ni mwezi wangapi tunazungumza? Ni mwezi wa 6. Yes, Mungu atufikishe huko. Tazungumza kwa upana wake. Kuna mtu ana watoto 8 lakini hamna anayempenda hata mmoja. Yaani akiwaona hivi anatamani ardhi iamke iwameze, na wote ameshawalaani, hana hata mmoja aliyebakia kama sadaka. Kwa hiyo kwenye habari ya uzao, kuzaa sio kupata, Waswahili wanasema. So kuna upana mkubwa. Kwa hiyo nafikiri mwezi wa 6 nitafundisha, au wanajua mwezi wa 6 nitakuwa na hiyo mwezi mzima, mwezi wa 6 kwa kalenda ya ndani. Hiyo sio ya Waluteri, hiyo kwa kalenda. Si nime okay, mawili matatu yaliyobaki.
Mwezi wa 9.
Wa 9. Okay, ni wa 9.
Yesu asifiwe. Mimi kitu nilichojifunza kama mtumishi alivyoeleza kwamba katika nafasi kuna vita.
Ndio.
Katika maisha yangu mwenyewe nime experience kwamba kila ongezeko linapotaka kufanyika vita inakuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Sasa sijui kuna namna mnaweza mkatusaidia kama somo, namna ya kuweza kutambua kuvuka katika haya majaribu. Yaani personally ni kitu ambacho nimekiona wakati unapotaka kupiga hatua moja kuna vita kubwa sana. Kumbe nimejifunza kwamba shetani anaweka zuio katika expectation ya Mungu kumzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hiyo tumepokea. Tena naongea rasmi, lakini mwenyekiti wa uinjilisti tunapokea mama. Tutafundisha. Mungu atupe neema. Yes, kwa sababu Isaka akaongezeka, mfalme aliyemkaribisha akamfukuza. Alipobarikiwa mfalme akaona hamna kitu, unabarikiwa chini yangu, alafu mimi sijabarikiwa kiwango wewe umebarikiwa. Chapa mwendo, ondoka. So kumbe kiwango cha baraka kinavyoongezeka ndivyo kiwango cha vita kinaongezeka. Tunawezaje kuwa salama wakati tumebarikiwa? Baraka ya Mungu inaenda na ulinzi wa Mungu. Unatembea na Mungu. Maliza. Kumbe unaandika. Sabini, wape watu wawili nimalize basi. Sabini, hutaki nimalize? Hamna. Okay, maswali manne matatu. Asante sana. Si sawa. Simama. Nimesema nitasimama kesho Jumapili na Jumatatu. Jumanne nitasimama askofu hapa, atatupeleka mpaka Jumapili. Na kusudi letu ni nini? Mungu ametupa somo kwa mwezi, lazima likamilike na likamilishwe katika ufanisi wake. Kwa hiyo kile Mungu anatusemesha lazima tukifanye. Kwa hiyo nitakuwepo kesho kumalizia kuclear, na kesho kutwa na Mtondogoo, kwa sababu yeye ataanza safari Jumatatu kuja hapa.
Jumanne atasimama pale. Kwa hiyo niombe muombee kwa safari, lakini mwezi wa tatu pia tutakuwa na askofu. Kwa hiyo uombee vibali, jawa watu sio rahisi sana. Lakini tunatamani tukamilishwe katika kusudi. Amen. Kwa hiyo kama tutaona yoyote anatufaa kuja, tutamleta ili tukamilishe kusudi. Amen. Kwa hiyo tuombee siku ya Jumapili, baba askofu atapewa PhD. Tutakuwa na ibada kubwa pale Cathedral na ibada itaanza saa 2. Kwa hiyo tuombee hilo tukio pia. Lakini kuna kitu toka asubuhi na sukuma nikwambie, sitapata muda leo kukisema, lakini kukifanya. Lakini tuombee wenzetu waliolala kwa muda mrefu. Wako watu wamelala kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu, yaani ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo si rahisi. Wako waliosimama, tunamshukuru Mungu, wako wamesimama, wako ambao bado hali zao sio nzuri sana. Endelee kumwombea, kuomba Mungu. Mimi nimemwomba Mungu mwaka huu mtu asife, yaani afe kama ametimiza kusudi, lakini kama bado anatakiwa kufanya jambo, asiondoke, asiondoke. So ukipata muda, wapate muda tuseme na Mungu juu ya watu wanaoitwa na Ebeneza, wanaoitwa kwa jina la Ebeneza, adui asipate nafasi ya kuwaonea. Mwaka huu ni kuvuka kwenye kuonewa, tuondoke, tushangilie ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana.